Karibu BVN Investment. Leo tutakuwa na somo fupi linalohusiana na uleaji wa vifaranga. Ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu kila tutakapokuwa tunayatuma, ushare, usubscribe na pia ulike. Sasa leo tutajifunza kitu kinaitwa chick pasting. Najua kuna watu wengi ambao wanaweza kuwa ni wageni wa hichi kitu tunachokisema siku ya leo, lakini tutaweza kukizungumzia na pia kujifunza na namna ya kufanya kama ukipatwa na tatizo hili kwenye vifaranga wako. Kwanza kabisa nataka nielezee joto linalostahili kwa vifaranga pindi utakapokuwa unawalea kuanzia wiki la kwanza mpaka utakapofikisha wiki la nne. Na huwa tunashauri vifaranga uwawekee joto kwenye chumba chao cha kulelea masaa 6 kabla ya kuwaingiza ndani ya hiko chumba. Vifaranga wa wiki moja au wiki ile la kwanza huwa wanahitaji joto la 35 centigrade. Vifaranga wa wiki la pili huwa wanahitaji joto la 33 centigrade, na vifaranga wa wiki la tatu huwa wanahitaji joto la 31 centigrade, na vifaranga wa wiki la nne huwa wanahitaji joto la 29 centigrade. Sasa nataka nielezee kwa kifupi kitu kinachoitwa au ugonjwa ambao unaosumbua vifaranga unaitwa chick pasting. Chick pasting ni kile kitendo cha kinyesi kugandia nje ya haja kubwa ya kifaranga. Katika malezi ya vifaranga kumekuwa na tatizo sugu ambalo kwa bahati mbaya wafugaji wengi wamekuwa hawalijui na vile vile likiwa likiwatesa sana. Chick pasting huwapata vifaranga walio chini ya wiki moja. Kwa hiyo chick pasting haiwapati kuku wakubwa, inawapata vifaranga walio chini ya wiki moja, siku ya kwanza mpaka almost siku ya tano. Sasa dalili yake ni zipi? Dalili ya ugonjwa huu kwa vifaranga wako, dalili ya kwanza ni kukosa raha. Vifaranga wanakuwa hawana raha, muda wote wanakuwa hawana raha. Dalili ya pili ni vifo. Vifaranga mara zingine huwa inatokea mpaka asilimia 50 ya vifaranga wanakufa kutokana na huu ugonjwa, na kwa maana hiyo yule mfugaji anakuwa amepata hasara kubwa ya vifaranga vyake kufa kutokana na huu ugonjwa, na kwa maana zingine huenda yeye mwenyewe amekuwa hajajua kwamba wanakufa kwa sababu gani. Dalili ya tatu ni kudumaa, ukuaji mbovu. Vifaranga wanakuwa na ukuaji mbovu. Kwa nini wanakuwa na ukuaji mbovu? Wanakuwa na ukuaji mbovu kwa sababu wanakuwa hawali, hawana uwezo tena wa kula wala wa kunywa maji. Kwa sababu pindi atakapokuwa anahitaji kula, kile kinyesi kinakuwa kimegandia kule chini, hawezi tena akala kwa sababu hatakuwa na uwezo wa kusukuma kile kinyesi kingine ambacho anategemea kuwa atakuwa chakula amekula. Dalili ya tatu ni kuona kinyesi nje ya tundu la kutolea kinyesi. Kinyesi kinakuwa nje ya tundu la kutolea kinyesi. Sasa kwa uzoefu wangu nimegundua kwamba kwa asilimia zaidi ya 50 vifaranga hufa kwa tatizo hili la kugandia kinyesi kwa sababu ya kipindi anachohitaji atoe kinyesi chake anashindwa kukitoa, na wakati huo kinyesi kinakuwa kimegandia nje ya hicho kitundu kidogo cha kutolea kinyesi. Cha kufanya au nini ufanye baada ya kuona na tatizo hili? Kwanza kabisa umchunguze vizuri kifaranga wako, na pia kama ana hiyo tatizo la kugandiwa kinyesi kwenye nje ya kale katundu ka kutolea kinyesi, cha kufanya Kwanza kabisa andaa maji ya uvuguvugu. Maji ya uvuguvugu umsafishe kifaranga wako. Umsafishe vizuri na hakikisha hujamtengenezea madhara yoyote ambayo yanaweza kumsababishia kuumia au maumivu yoyote. Na pia tunashauri uwajitahidi kuwapa maji yenye vitamin au yenye antibiotiki. Yawe yenye vitamin au yenye antibiotiki. Sasa je, ili kuepuka na tatizo hili kwa vifaranga wako, ufanyeje ili kuepuka na hili tatizo? Ili kuepuka na hili tatizo, kwanza kabisa huwa tunashauri kifaranga wako baada ya kufika masaa 6 au almost siku nzima, kifaranga anywe maji tu. Usimpe chakula chochote. Umpe anywe maji ili kumrahisishia, baada ya kumpa chakula kumrahisishia ule mfumo wake wa mmeng'enyo wa chakula uwe tayari una uwezo wa kusukuma chakula vizuri ambacho kitakuwa kimeshakuwa kimelainika. Kwa hiyo inapaswa kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya 5 vifaranga wako wapate kwanza maji ya kutosha. Wapewe chakula vizuri na pia wapewe maji ya kutosha ili waweze kunywa maji vizuri na waweze kula chakula vizuri. Baada ya hapo utakuwa umeepuka kabisa na hilo tatizo la chick pasting. Utakuwa umejiepusha na utakuwa umesolve kwa namna moja au nyingine. Sasa ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu kila tutakapokuwa tunatuma YouTube, subscribe, like, share and comment. Na pia nitumie maoni yako. Umejifunza nini katika somo hili? Share na mimi pia niweze kujua. Asanteni sana.